Kitu yenye naomba tu, don't disappoint me. Juu mimi hata kila Kenya yote mzima itaniona. Stella ameenda kutafuta mpoa. Tuna wenye wakuwa wananitamani, ninakataa. Kwa saa hii wanajua nimepata. Sasa don't disappoint me. Unipende nikupende, uniheshimu nikuheshimu. Yes.
Wala mimi nilikuwa nimekuona pale hivyo. Kwa mimi wala yani ulikuwa umenimaliza walai. So mimi walai nikawa niko hoi tabani. So nikasema walai hii chance nimepata hii, ni vyema niitumie vizuri maana hii bahati tena sitaki niipoteze hii bahati nimepata. Na naona ambayo wewe unanifaa kwa maisha yangu.
Usinipende tu body yangu vile niko. Najua tuna mtu anapenda body lakini sio kwa undani. Usipende body yangu. Ni tabia.
Stella ako aje?
Stella naona ako sawa.
Kivyake Eric ako aje?
Ako sawa.
Wewe ndiye niliyepewa na Mungu. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze. Alinbox ako single anataka mtu na pia nilikuwa na jamaa wangu hapa alikuwa area, nataka tupige nao story tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Stella Makoha.
Unaitwa Stella Makoha. Makoha ni jina ya Waluhya?
Yes.
Ehe. So Stella, umetoka wapi?
Bungoma.
Wewe ni msee wa Bungoma. Ehe. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Syokimau.
Wewe ni msee wa Syokimau. Ehe. Uko na miaka ngapi?
31.
Uko na 31 years. Ehe. Sasa fanya hivi Stella, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulinibox?
Kunibox juu niko single miaka 5.
Umekuwa single miaka 5. Miaka 5 hapo Syokimau hakuna kajamaa kashaona tu unapita kakafanya asks.
Sijaona mwenye anawasalinda maisha yangu na familia yangu. Yes.
Oh, ni ile hujaona ule mtu mwenye anaweza kulinda pamoja na familia yako.
Yes.
Ehe. Sasa guys, niko hapa na Stella na niko na jamaa wangu hapa mazee pia alikuwa area. Bro, come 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 come. Wacha kuje tupige nao story wote tuone venye kuna. Tasimama tu hapa, si ndio? Ni aje bazu?
Ah, fiti fiti.
Kwa majina unaitwa nani?
Eric.
Eh?
Eric.
Unaitwa Eric. Eric, umetoka wapi?
Mtoka nini? Mtoka Ngong.
Wewe ni msee wa hapa Ngong. Nyumbani ushago ni wapi?
Ni Kakamega.
Kakamega. Kakamega side gani?
Msanda.
Msanda. Ehe, Msanda iko Mumias.
Yeah.
Najuanga huko bana, unapita kutoka Mumias, unaenda place inaitwa Buhuru, unafika hivyo Msanda.
Yeah.
Ehe, so bro, uko na miaka ngapi?
31.
Uko na 31. So uko na 31 na mrembo pia ako 31. You are age mates, si ndio? So bro, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulinibox?
Nilikubox sababu niko single na nahitaji mtu wa kukaa naye kwa nyumba, mtu ambaye atakuwa furaha yangu ya nyumba. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
Ni 3 years.
3 years. 3 years bwana, hapo Ngong jana tu karembo kanapita ukafanya asks.
Wapo lakini hawako serious.
Wengi wako hapo lakini hawako serious.
Hawako serious. Yeah, ni joka ndo wako wengi. Yeah.
Oh, kwa majokas ndio wako wengi huko.
Yeah.
Ehe. Sasa Stella, nataka ufanye hivi. Angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship, nini ilifanyika nini kesho kukubaliana na Eric as repeat the same same mistake?
Mimi ndio nataka kumwambia ukiingia kwa maisha yangu usinichezee. Na tusitafuta ama tumekosa tumetafuta alafu tunapata na unaona sasa mimi nitakataka unatafuta mwingine.
So ni nini ilifanyika maybe?
Tukosana na mume wangu baadaye kunitoa na kesho yake mwanamke anaingia. Kesho baada ya mwezi mmoja bado tunaangalia maneno, wanaangusha nyumba. Ati hiyo nyumba ndiyo itafanya nirudi. Sasa wakiangusha nisirudi huko. Sasa nimevumilia kwa hiyo miaka from 2019. Kasema wacha nikae kae nitulie nione. Sasa nimekaa nimeshindwa. Nimeona umri pia inaenda, nitafute mtu. Yeah.
So unasema ulikuwa umeoleka, alafu mlikosana na bwana hivi leo na after one week ameangusha nyumba yenye mlikuwa mnaishi.
Yes. Yes.
So aliangusha nyumba ndio usirudi ama?
Yes. Najaribu kurudi tuongee maneno juu walisema maneno ni kuongea, lakini sasa vile tuliona wana behave, kusema hii nyumba ndiyo inafanya anarudi hapa, juu mimi ndio nilikuwa nimechenga hiyo nyumba. Kusema tuangushe hiyo nyumba.
Wewe ndio ulikuwa umeijenga?
Eh.
Wow. So ulijengea bwana nyumba sasa wakaamua waangushe ndio usirudi huko.
Yes.
Ehe, alibaki na watoto maybe?
Nilikaa na watoto 2 years. Baadaye sasa wakaanza kunisumbua, nikampeleka kwa children department asaidie watoto, lakini akakataa. Na baadaye akasema yeye mwenyewe ako na uwezo wa kukaa na watoto.
Oh, ndiye akachukua watoto.
Akachukua watoto. Lakini huwa nawashughulikia nguo, uniform, emergency ikikuwa wakinipigia simu ninawatumia.
So ni hiyo after wameangusha nyumba. Unasema tena yani waliangusha hivi na ameleta mtu mwingine?
Yes. Yeah.
So from there ndio mliachananga hivyo.
Tuliachana, nasikianga tu ameenda, bibi amerudi, ameleta mwingine. Sasa yako na wanane.
Wow, ako ameoa bibi wanane.
Nane sasa.
Kutoka utoke huko. Wow, huja umesema ni Mluya?
Mluya.
Wa Bungoma. Ehe, watu wa Bungoma bana. Hiyo ni kali bana. Bibi wanane wote. Kwani unataka kuoa tribe zote ama ni aje? Sasa bro, nataka pia ufanye hivi. Angalia kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukubaliana na Stella as repeat the same same mistake.
Kuna demu nilikuwa na yeye. So ikawa akienda kwao anazima simu, kumpiga hizo hapatikani. So ikawa akirudi huku tao huku hivi ndio nafungua phone unampata. So nikaona yuko serious hivyo, so nikachana na yeye, ikabidi nikakaa hivyo 3 hour hivyo 3 years hivyo, nikasema wacha kwanza nitulie kidogo, nijipe time kidogo. Labda ngoja time sasa nitafute mtu ambaye ako serious and then tunaweza move naye na life. Yeah.
So unasema akienda ushago, akienda kutembelea wazazi ushago anazima simu.
Anazima simu. So ni kama alikuwa ameoleka na yeye ananiambia bado hajaolewa, unaona? Yeah,
So akirudi Nairobi ndiye anafungua simu.
Yeah, so ni kama alikuwa akienda ushago ni kama alikuwa anaenda kusiku kwa mzee yake ama si ni boyfriend alikuwa anaenda huko huko hivyo. So simu inakuwa mteja hivyo. Hadi hata kama atakaa kwa mwezi mzima, hiyo mwezi mzima hivyo ni mteja hivyo. Yeah.
So ndio uliangalia ukaona hii haiwezi.
Nikaona hii make. Yeah.
Sasa bro, niko hapa na Stella, nataka uongeleshe Stella, alafu utaniambia Sentava, naona Stella ako sawa, tu connect. Ama Sentava, naona Stella hayuko sawa, tuendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Hamna neno.
Sasa Stella, niko hapa na Eric, nataka kuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Eric ako sawa, tu connect. Ama Sentava, naona Eric hayuko sawa, niendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Uko sawa.
Sasa bro, time ni yako, songa hapa.
So Stella.
Yes.
So wala mimi nilikuwa nimekuona pale hivyo. Kwa mimi wala yani uko umenimaliza walai. So mimi walai nikawa niko hoi tabani. So nikasema walai hii chance nimepata hii, ni vyema niitumie vizuri, maana hii bahati tena sitaki niipoteze hii bahati nimepata. So kalai wewe ni mtu ambaye nilikuwa natafuta kwa maisha yangu, mtu ambaye nitamove naye kimaisha. Na naona ambaye wewe unanifaa kwa maisha yangu.
Asante, nimeshukuru but utanikubali na familia yangu.
Hamna shida.
Najua nasemanga tu haina shida, kesho yake mtoto akikuja kutembelea ni shida, ama useme mtoto amelemea kitu fulani, daddy hivi, unaona sio mtoto wangu.
Lakini si kitu ni kuelewana, kama ipo ni sawa, kama hakuna tena si nasema hakuna.
Mtoto ni mtoto tu. Siku ingine anasema mimi nataka kwenda kukaa na mama. Na hao watatu wote. Sasa wewe huna mtoto utafeel aje?
Ni watatu. Da. Na sasa wako wapi?
Wako na baba yao.
Kuna baba yao. So bana anakaa nao.
Na shosho yao.
Oh, ni kujumika ya bana na jumika na watoto. Ama bana majukumu nani anajumika na majukumu?
Baba anafanya, lakini kama mimi pia mimi ni mama, siwezi acha tu watoto wangu hivyo. Nikipata kanguo, ka uniform, kuna kuwa na emergency shule, kama niko nayo natuma, siwezi ongojea tu baba yao na mtoto amekaa nyumbani. Yes.
So hamna noma. So itakuwa kama ipo hivyo tunasaidiana hivyo. So kama itakuwa ipo tena sinakwambia ipo, na ile kitu muhimu ukuwa unanielewa na kuelewa hivyo, tunaheshimiana hivyo, hamna neno. Yeah.
Heshima kitu ya kwanza. Usinipende tu body yangu vile niko. Najua tuna mtu anapenda body lakini sio kwa undani. Usipende body yangu. Ni tabia.
Yeah. Kitu muhimu sinaelewa. Kitu muhimu ni tabia, sio uzuri, sio uzuri wa mtu. Ni tabia ni kwa mostly ni kitu ya muhimu. Yeah.
But sasa tutasomana kidogo ama?
Ah, hamna shida.
Okay.
Bro, kuna swali lingine maybe.
Oh, swali. Swali, so how long?
Inadepend vile tutapanga. Lakini kusomana tena ni kitu ya ni muhimu. Siwezi toka tu hapa hujajua tabia yangu, sijajua yako, kesho yake tena tunarudi hapa tunatafuta wapoa, sio vizuri. Nafaa turudi hapa kushukuru, tumekaa na amani.
Sawa, haina shida.
Fuatilia venye kunaenda. So kivyako bro, Stella ako aje?
Oh, Stella. Stella naona ako sawa. Yeah.
Ako sawa to connect.
Yeah.
Stella, kivyake Eric ako aje?
Ako sawa.
Ako sawa. Ako sawa to connect.
Yes.
So guys maze, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Connect ya leo ni kama inaenda kuwa tick. Kama uko hapo nje, uko single, wewe ni jamaa mademu unataka kuja kwa show yetu, ama uko single umeona mtu amekubamba, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona mtu kwa show ama niko single nataka kuja show, ni connect. Nitaku reach out tuone venye kunaenda. Bro, nataka ufanye hivi, tukimalizia uangalie Stella alafu mwambie maneno yako ya mwisho tukimalizia. Ndio huyu hapa.
Yeah. So Stella, so kule mimi online kuna kuhitaji kitu muhimu, bora ukuwe serious na ukuwe unamaanisha ya kwenye hii uhusiano wetu, alafu hadi kwenye ndoa, so ukuwe uko serious. Yeah.
Yes. Pia mimi ninaomba tukae na amani na tunapopanga kitu tukiwa kitu moja, tuendeleshe maisha yetu na familia yetu.
So mmeamua mko pamoja na mkiongea kitu ikuwe ya muhimu kwa familia yenu, si ndio?
Yeah.
Uko na jambo la mwisho maybe?
Kitu yenye naomba tu, don't disappoint me.
Yeah.
Juu mimi hata kila Kenya yote mzima itaniona. Stella ameenda kutafuta mpoa. Tuna wenye wakuwa wananitamani, ninakataa. Kwa saa hii wanajua nimepata. Sasa don't disappoint me. Unipende nikupende, uniheshimu nikuheshimu. Yes.
Na hiyo ni ukweli bro. Any last word maybe?
So hamna shida, nimemuelewa. Kila kitu iko sawa. Yeah.
So guys maze, mnaona venye kunaenda, connect ya leo imekuwa successful, si ndio? Sasa sisi tunafanyanga hivi, to finalize the deal. Mtu anakula hug, tunasema mambo iko sawa na tunamalizia na hapo, si ndio? Uko sawa?
Sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Ehe. Ndio hiyo one. Ehe. Makofi, makofi hapo nje, makofi hapo nje. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Ehe. Napendanga hiyo sana. Hiyo ni mzuri, si ndio? So bro, kazi yetu sisi inakuanga hivyo, kazi yetu ni kumleta pamoja. In case of anything, in case Stella akikusumbua unaweza nipigia simu, uniambie Sentava, Stella ako hivi na hii na hivi. Through mimi naweza mpigia na tuone shida iko wapi. Stella pia in case Eric ameleta shida unaweza nipigia na tuombi kuwa hivyo, tunasema tu just in case. Juu unajua nyumba iko na maneno mingi. Watu wanajaribu kutengeneza before iharibike maybe, si ndio? But sisi tunamuombea muishi maisha mema, si ndio? Mko sawa?
Kwa sawa.
Uko sawa?
Kitu ya kwanza ni Mungu. Tangulisha Mungu mbele na tuende kanisa. Yes.
Ama uko na jambo lingine ya mwisho?
Ah, ni hiyo tu.
Ni hivyo tu.